Karibu kwa awamu ya pili.
Mimi natokea Tabora kama nilivyowaambia, tunaishi hapa. Nilipata taarifa ya mtoto wangu kujiunga JKT kwenye mtandao. Baada ya kupata nilimficha mpaka siku ziliposogea sogea jirani ndio nikamwambia.
Awamu ya pili karibu. Awamu ya pili ni ile pale, subiri kidogo. Kushoto kwangu hapa, subiri kidogo.
Kwa kweli ilikuwa ni kesi ngumu sana kuipokea.
Haya. Unganeni.
Alivyoona wenzake wanapata taarifa, yeye hakupata, akajua kwamba amenusurika.
Unganeni kabisa ndio ushirikiano mzuri. Unaweza ukatengeneza kama nusu mwezi hivi ili mpokee wote.
Lakini siku tatu kabla nikaambia jiandae kwa ajili ya kwenda JKT. Alikuwa hataki. Lakini alikuwa hataki kwa mujibu ni kwamba yeye anasema JKT ni mateso.
Tuokoe muda na upigaji picha tuokoe muda.
Na nilijitahidi kumshawishi kwa kutumia diplomasia na nguvu kidogo.
Haya.
Mwisho wa siku alikubali. Akabeba begi mwenyewe lile tranka na kufika huku.
Asante. Kundi la mwisho la tatu la shilingi
Lakini alipofika huku baada ya wiki moja, si haba, ilikuwa ni kicheko kikubwa sana.
serikali ya vijana.
Alifurahi. Hata sasa hivi nikiona naye hapa sijamuona kutokana na jinsi alivyo, sijamtambua.
Serikali ya vijana wawakilishi mjiandae.
Na siwezi kumtambua nadhani kwa sababu naona watoto wamefanana. Bila shaka baadaye watakapoturuhusu nitaonana naye.
Serikali ya vijana mjiandae.
Unapoongea naye nafurahi.
Serikali ya vijana mnajijua.
Mimi kama mzazi ninatarajia makubwa kutoka kwake baada ya kufika huko.
Kama hujijui basi serikali ya vijana
Na kuna wengine pia wapo na wote nitawaleta. Mwingine yupo kidato cha 5 ndio ameanza mwaka huu, na mwingine yupo kidato cha 2. Panapo hayo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nina imani wataendelea kuchaguliwa na watapitia huko.
wakati wako kuanzia A, B, C nataka wawakilishi.
JKT ni sehemu ya mafunzo makubwa sana. Bado nasisitiza, maisha ya mtu aliyepitia JKT na mtu asiyepitia JKT ni vitu viwili tofauti kabisa.
Asante. Gombaniaji wai wote miguu, inua miguu, tembea.
JKT ni sehemu salama. Wawaruhusu watoto wao, wasiwafiche fiche, wawaruhusu. Kuna mafunzo mazuri kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, si sasa. Kwa sasa unaweza ukaona kwamba mwanangu nampeleka kwenye mateso, lakini faida yake ni kubwa baadaye atakapoanza kujitegemea au pindi wewe usipokuwepo.
Asante, niko tayari. Dakika moja onekana.
Maana kuna maisha baada ya wewe kutokuwepo.
Baada ya hiyo picha.